Abby Chams ana mashauzi, ananijua sana tu. Msanii TID Mzee Kigogo anasema Abigail Chams anamjua sana tu, ila mashauzi yake ndio anafanya aseme hamjui. Pia TID amemsifia msanii huyo wa kike akisema ni moja kati ya vocalist wazuri, pia ana ujuzi wa mziki. Haya ilikuja baada ya Abigail Chams kudai kwamba yeye hamfahamu kabisa TID mnyama na kudai kwamba anamfahamu, alimuona kwenye mitandao ya kijamii ni mzee mwenye likipala anaongea ongea kuhusiana na yeye. Ndipo ambapo TID naye ameweza kujibu mapigo kwamba kale katoto kanamfahamu TID mnyama, ila sema kana mashauzi. Lakini kutokana na hiyo TID ndio alianza kwamba Abigail Chams anasema hawezi kupika ugali, anajishaua sana. Ndipo ambapo Abigail Chams alidai kwamba simfahamu TID, ila nimemwona ni mtu mzima ambaye ni kama babangu, kama sio babangu amemzidi kidogo umri babangu. Lakini TID akamwagia maua yake Abigail Chams kwamba ni msanii ambaye ana vocal nzuri, yani ni vocalist mzuri, pia ni ana ujuzi wa muziki. Katika orodha ya wasanii watatu wa kike ambao TID aliweza kuitoa kwamba kuna Abigail, lakini kuna Lady Jaydee, lakini mwingine ni Vanessa Mdee. Alitaja wasanii watatu wa kike ambao ni wazuri kwa kuandika muziki na kuimba, huku akidai kwamba wengine wote wanaobaki ni wabanapua tu. Lakini TID amedai kwamba mwanadada Abigail Chams sio kwamba hamfahamu, anamfahamu vizuri sana, sema kana mashauzi mashauzi, ndio maana kanajifanya hakamfahamu, ila kanajua kuimba, yani anajua kuimba, ni vocalist mzuri, pia anaujua muziki tofauti na wasanii wengine ambao wanabana pua. Aliweza kuzungumza TID mnyama Kigogo ambaye aliweza kufunguka yote hayo wakati akihojiwa na Five Select, ambapo aliweza kufunga yote hayo kuhusiana na mwanadada Abigail Chams na kudai kwamba kana mashauzi sana, ndio maana kanajifanya kama hakamjui, lakini na akamwagia maua yake yote hayo kutokana na vile ambavyo anaweza kuimba vizuri na kumudu mziki wa Bongo Flava tofauti na wasanii wengine ambao alidai kwamba wao wanabana sana pua tofauti na hao wadada watatu.